Upande wa tabia tu na muamala baina yao. Usimchukie mke wako chuki ambayo itakupelekea mpaka ukavunja ndoa. Usimchukie mpaka ukafika mahali sasa ikawa wamnyanyasa, wambughudhi. Usifikie huko. Ukichukia kwake yeye tabia fulani, ni mvivu, ana tabia uchafu uchafu hivi, uchafu wa nyumba mathalan, kusafisha, ni mvivu mathalan, au hana uwezo wa kupika kwa sababu wewe ushazoea kwenda kwenye makafeteria huko na mahoteli mbalimbali, wala au waalikwa katika nyumba za watu, ukiona samaki walivyokaangwa au michemsho inavyotengenezwa, mke wako ukipeleka havuruga tu, jike gani kupika alijui, ukachukia hilo. Huenda ukachukia tabia, lakini ukaridhika kwake tabia nyingine. Mwanamke mpole, msikivu, anakusikiliza kile unachokisema, akuzalia watoto, awajali watoto wako, akujali wewe kwa upande mwingine. Unaweza ukachukia tabia hii, lakini ukapata nyingine hii nzuri tu, na hakuna aliyekamilika. Sasa ukamkuta mwanamke bingwa wa kupika, akikuwekea pale chakula, masha Allah, ushasahau yote kwa namna anavyokiandaa, lakini hakuna jeuri kama yeye. Ukizungumza moja atazungumza 11, ukisema atakujibu mpaka utakaa kimya mwenyewe, au mfano wa hivyo. Kwa hiyo hakuna aliyekamilika katika tabia. Sasa ikiwa hali iko namna hiyo, basi labda uridhie jambo moja: oa, baada ya mwezi uache, oa tena, baada ya mwezi uache, oa tena, hivyo hivyo. Na hilo ni jambo hakuna atakayelikubali kwamba yule bwana aoa sana. Hapa mjini ukishajua ushaoa mara mbili tatu, umeacha binti wa yule wa yule, basi tafuta mahali kwingine kwenda kuoa, kwamba yule ana tabia mbaya, ana ila yule. Lakini pia ukigeuza upande mwingine, wewe una tabia yako, pengine tabia zako ni mbaya zaidi kuliko yake. Wewe ni mchafu pengine zaidi yake yeye, upigi mswaki, wanuka jasho ukija watu kama, lakini akuvumilia. Wako wanaume wa namna hiyo, ataka mkewe ajipambe kwa ajili yake, lakini yeye hajipambi kwa ajili ya mkewe.